Golikipa namba moja wa Simba Sports Club Aishi Manula, mmoja kati ya mchezaji ambaye alipata majeraha ambayo yamemweka nje kwa muda kidogo, sasa hivi amerejea tena mazoezini, na tukiwa tumeona picha zimepostiwa katika official page ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na msemaji wa Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally amethibitisha kurejea kwa golikipa huyo ambaye wana Simba wana mngojea kwa hamu kweli kweli, Aishi Manula ambaye wengi wanamuamini. Brother Alberto, Manula amerudi mazoezini. Aishi Manula, Tanzania 1.
Hatari sana. Ni kitu kikubwa sana ambacho kapigania Manula. Kwa kaa benchi muda mrefu, umeona alikuwa anapigania kurudi katika hali yake ya kawaida. Umeona kaanza mazoezi kwanza kwenye gym. Unaona jana rasmi kaingia uwanjani na daktari wa timu amesema kwamba Manula anaendelea vizuri kutokana na majeraha yake ya goti alikuwa ameyapata nyama za paja, anaendelea vizuri. Kwa hiyo hata ukimwangalia mazoezini kaanza kufanya mazoezi kwanza yale ya peke yake ya uwanja, katoka gym kaingia uwanjani. Baada hapo afia ataingia kwenye mazoezi rasmi sasa ya timu. Kwa Simba kama Simba, mashabiki na vile viongozi hata wachezaji wenzake nafikiri wamefurahi sana kwa Manula kurudi tena kwenye majukumu yake ya kawaida. Manula ni golikipa mzuri. Manula ndio Tanzania wani. Nafikiri kwa Afrika sasa hivi unapotaja magolikipa, ukitaja magolikipa bora watano Afrika, huwezi kumwacha Manula. Ni golikipa mzuri, golikipa anajielewa, ni golikipa mkubwa, na yupo kwenye klabu kubwa. Kwa yote kwa yote, kwa jinsi alivyorudi, mimi binafsi naendelea kumwombea Mungu apone, arudi kwenye majukumu yake.
Unadhani kurejea kwa Aishi Manula katika mazoezi na pengine kama tukiweza kumuona siku za usoni katika mechi za ligi na mechi mbalimbali, tunajua kwamba Simba wapo magolikipa wanne akiongezeka Manula sasa hivi, Ali Salim, lakini Ayubu na bwana mdogo yule ambaye golikipa watatu Manula anaongezeka Feruzi, okay? Vipi magolikipa hawa na Manula kurejea, kuna kitu gani unakiona? Kwa sababu Simba amechukua golikipa mwingine hivi karibuni, yule Mwarabu Ayubu,
Simba wanaingia kwenye wana mashindano mengi. Umeona msimu uliopita tulihangaika sana kutokana na jinsi ya mashindano kwa kwenda. Nafikiri hata moja ya kikubwa ambacho tulishindwa kuingia nusu finali ya mashindano ya klabu bingwa Afrika ni golikipa. Baada ya Manula kuumia, umeona Idaka Ali Salim. Ali Salim ni golikipa mzuri lakini bado sio mkubwa kwenye mashindano makubwa. Lakini yote kwa yote alijitahidi akacheza vizuri. Umeona bana? Lakini sababu kubwa ya sisi kushindwa kuingia nusu finali ilikuwa ni golikipa. Kuna vitu vidogo ambavyo alifanya mistake Ali Salim, lakini hiyo ni kutokana na udogo wake, lakini umeona sasa hivi kamprove, anaenda vizuri. Ndio maana Simba wakaamua kuongeza wigo wa magolikipa ambao likata likitokea la kutokea, Manula kaumia, yuko Ali Salim, Manula Ali Salim kaumia, yupo Abel, Abel kaumia, yupo Mwarabu yuko pale. Magolikipa wengi na wenye uwezo mkubwa. Ili pale sasa ilitokea lolote la kutokea, golikipa yote akipangwa, mashabiki wa Simba wajue kwamba yupo mtu golini. Hatutaki kuhangaika tena kama msimu uliopita. Kwa hiyo tumeamua kuongeza nafasi ya golikipa wawe wengi ambao wana viwango vikubwa. Kwa hiyo kuna kwa Manula kurudi, hiyo hadithi nyingine. Ndio maana tunaona hapa kuna African Super League, African Football League. Tuna mashindano ya FA ya Tanzania, tuna sui ligi ya NBC, kuna mashindano mengi na wachezaji wataitwa timu za taifa. Kwa hiyo huwezi jua, mchezaji anaweza timu ya taifa akaumia ukakosa mbadala. Kwa hiyo Simba kama Simba tumejiandaa safari hii kwa sababu tunataka tufanye mambo makubwa sana kwenye msimu huu. Kwanza kurudisha kikombe chetu cha ligi, tumeanza na Ngao ya Jamii, tunakuja na NBC, tunataka tuchukue na kombe la African Football League.
Africa Football League. Kwa namna hiyo ile vita ya namba, kwa sababu sasa hivi mashabiki wa Simba wamesha muamini Ali Salum kwa kile ambacho amekifanya mpaka sasa hivi kwenye ligi. Ukiangalia kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii alichokifanya kule Tanga, wameshamuamini. Vita ya namba unaionaje?
Vita ya namba ni kubwa. Hata Manula mwenyewe karudi, lakini anaona challenge ambayo iko pale. Lakini ninachoamini mimi ni kwamba mwenye nafasi yake atarudi kwenye nafasi yake. Kila mtu akaa kwenye nafasi yake. Na kingine kikubwa ambacho kitafanyika, nafikiri sasa makocha wa magolikipa atajua ni nani ambaye yuko fiti kwa mechi gani.
Kwa hiyo kinachotakiwa, yani si mimi binafsi nachoombea pale kwamba Simba hata kocha akilala asubuhi akiamka, bana leo cheza Manula, kwamba Manula yuko fiti. Watu tusio na wasiwasi. Mwalimu analala kesho asubuhi akiamka, bana Abel leo nakaa golini. Watu wa nje sisi tukae tusio na wasiwasi. Yani tunaona ni kitu cha kawaida. Mwalimu anaamka kesho anampanga Ali Salim, anampanga Feruzi, anampanga Mwarabu pembeni. Kwa hiyo watu wawe free, yani usio na wasiwasi kwamba ndio golikipa mtu fulani, umeona? Hicho kitu ambacho Simba nafikiri hawakitaki. Vitu sasa mambo mengine yanabakia wao kama wao wachezaji. Wajitambue kwamba wako klabu kikubwa. Kwa unapo hata unapopata nafasi uitumie nafasi yako vizuri. Yaani kwamba ukicheza au ukizembea akipangwa mwenzio inabidi utafute nafasi nyingine tena ya kurudisha namba yako. Na kitu ambacho Manula hawezi kukubali. Kitu ambacho Ali Salim naye kaona sasa tayari kashaona utamu wa kuwa golikipa namba 1. Naye hawezi kukubali. Abed anataka kuonyesha uwezo wake kwamba yeye kwa nini kasajiliwa Simba na kwa nini ni golikipa mzuri. Atataka kipango kwenye mechi, anataka kuonyesha. Mwarabu kaja Afrika, kaja Tanzania, Dar es Salaam kuja kucheza mpira, si ndio? Kaja Simba. Anajua historia ya Simba, kwa Simba ni klabu kubwa. Simba ni klabu kubwa. Anajua historia ya Simba. Kwa hiyo hata yeye naye akipata nafasi lazima ataonyesha uwezo wake ili watu wamwamini. Kwa hiyo vita ya magolikipa itakuwa kubwa, lakini yote kwa yote nafikiri kwanza waishi kwa upendo, anayepangwa, anayekaa benchi, kila mtu akubali.
Anapangwa anaingia benchi, kila mtu akubali.
Kwa hiyo Simba tumeenda mle mle. Simba tuangalie klabu kama klabu peke yake ama mashabiki wanataka nini, tunaangalia mpaka jamii. Yaani kuna vitu tunavipata tunaisha kwa jamii. Ambavyo inakuwa vina manufaa kwa klabu, vina manufaa kwa jamii, na manufaa kwa nchi, na kwa manufaa kwa mtu mwanamichezo yote ambaye yupo. Kwa hiyo Simba kama Simba, si tuko vizuri sana.
Wananchi tuliona wiki takriban moja iliyopita walikuja na kile kitu kinaitwa Maxi Day, ambapo wananchi walifanya ile seli ya Max Nzengeli ambayo huwa anaifanyaga akiwa uwanjani, kuchomekea. Pengine hii wana Simba kama mnataka kuna nini kwa mtani wenu hivi, wale wame
Wao siku zote ndio kukopi. Sisi tulikuwa tuna mchezaji Simba alikuwa chezi bila kuchomekea. Unamkumbuka yule mchezaji kutoka Zimbabwe?
tukumbushe.
Anaitwa nani yule mchezaji? Nitakumbuka jina lake. Ni mchezaji ambaye vitu wanavifanya, yani watu wa Simba wanavifanya. Vitu vya kawaida kwamba sasa Simba kama Simba, sisi wao wanakopi wao. Sio sisi tunawakopi. Wao ndio wanatukopi. Ndio maana tumeanzisha hivyo vitu. Na wamekuja na ile Max. Kile iko ni copy na kupaste. Sasa tumekuja na safari na back to school. Utaona nao watakuja na nyingine. Kwa sababu hamna viongozi wabunifu pale. Hamna viongozi wabunifu.